Kama yatakosekana maji, yummima almayit, atatayamamiwa maiti. Liqauli llahi taala, kwa ushahidi wa kauli yake Allah mtukufu anaposema, falam tajidu ma'an fatayammamu, kama hamkuyapata maji basi tayamamuni. Hii ni Suratul Maida aya nambari 6. Lakini pia walikauli Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kwa kauli ya Mtume rehma na amani juu yake pale aliposema, ju'ilat liyal ardu masjida, imefanywa ardhi kwangu kuwa ni msikiti au ni sehemu ya kuswali, wa tahuran, na pia ni chombo cha kujitoharishia. Kwa hiyo ina maana watu wakikosa maji basi mchanga, ardhi ni chombo cha kujitoharishia. Wakadhalika hivyo hivyo, lau kana aljismu, pale itakapokuwa ule mwili wa marehemu, bihaithu, katika hali ambao lau ghusila la taharra, kama atakoshwa atavurugika, atanyambuka, basi vile vile hatutakiwa kukoshwa hata kama maji yapo, atatayamamiwa. Pengine maiti wa ajali kwa mfano, na ajali imekuwa mbaya, kavurugika kiasi ambacho hakosheki, basi vile vile atatayamamiwa. Au pengine maiti amekufa kwa siku mbili hajaonekanwa, akaja kuonekana siku ya tatu ashaoza kiasi ambacho ukimshika hivi anatoa ananyambuka, huyu hatokoshwa vile vile, atatayamamiwa. Ikiwa lau ghusila la taharra, kama akikoshwa atanyambuka, basi inabidi atayamamiwe. Wakadhalika almar'atu, hivyo hivyo mwanamke na yeye atatayamamiwa, ambaye tamutu baina rijali, ambaye amekufa kwenye wanaume, alajanibi anha, wale wanaume wa kando ambao wafaa kumuoa yeye, na ikawa hakuna mwanamke mwenzake wa kumkosha. Yani mwanamke amekufa pale alipofariki hakuna mwanamke, kuna wanaume watupu, tena wanaume ambao ni ajnabi, ni wale wa kando ambao wanafaa kumuoa yeye. Huyu na yeye atatayamamiwa, hatokoshwa, kwa sababu wale walioko pale hawapaswi kugusa mwili wake. Tuko pamoja eh? Warajulu, na vile vile mwanamme atatayamamiwa na yeye, yamutu baina nisa alajanibiyati anhu, ambao mwanamme amekufa kwenye wanawake ambao wale wanawake ni wanawake wa kando, anafaa kuwaoa yeye. Hapana mwanamme wa kumkosha, kuna wanawake watupu, basi na yeye pia atatayamamiwa, hatokoshwa. Rawa Abu Daudi, imepokea Imamu Abu Daudi hadithi fi marasilihi, katika marsali yake, wal Baihaqi pia, an Makhuli, kutoka kwa Makhuli, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume rehma na amani juu yake amesema, idha matat almar'atu, atapokufa mwanamke, ma'a rijali, pamoja na wanaume watupu, laisa ma'ahu imra'atun, ikawa hakuna pamoja nao mwanamke, ghairaha, asiyekuwa yeye maiti peke yake. Warajulu, na mwanamme, ma'a nisai, atakapokufa pamoja na wanawake, yani mbele kwa kwenye wanawake, laisa ma'ahunna rajulun, ambao hakuna pamoja nao, hakuna mwanamme, ghairahu, zaidi ya yeye marehemu, fa innahuma, hakika wawili hawa, yuyammimani, watatayamamiwa. Mwanamke amekufa kwenye kundi la wanaume, hakuna mwanamke mwenzake wa kumkosha, na vile vile mwanamme amekufa kwenye kundi la wanawake, hakuna mwanamme mwenzi wa kumkosha. Hawa watatayamamiwa, hawatakoshwa. Yuyammimani, anasema watatayamamiwa, wayudfinani, na watazikwa, wahuma, na wao itakuwa bimanzilati man lam yajid alma, watakuwa wameingia katika manzil, katika daraja ya wale ambao hawajapata maji. Maji yapo, lakini sasa wakuyatumia maji hawapo. Kwa hiyo ataingia kwenye hukumu ya wale waliokosa maji, atatayamamiwa. Wayuyammimu almar'atu dhu rahimi mahrami, na atatayamamiwa almar'atu, yule mwanamke. Tumesema mwanamke amekufa kwa wanaume, na wale wanaume Atatayamamiwa. Sasa wakumtayamamia ni nani? Anasema wayuyammimu almar'atu dhu rahim, atatakiwa kutayamamiwa yule mwanamke na mtu wa familia yake ambaye ni mahram, yule ambaye ni maharimu yake, minha, katika kutokana na yeye, biyadihi, akiwa yupo maharimu yake atamtayamamia kwa mkono wake mwenyewe. Fa in lam yujadu, je hakuna mwanamme maharimu yake, je yammamaha ajnabiyun, atatayamamiwa hata na huyo mwanamme wa kando, lakini yeye atamtayamamia bihirqatin, kwa kitumia kitambaa. Kitambaa hicho yalufaha ala yadihi, atakizongeresha mkononi mwake, yani amtayamamia, hata mgusa kupitia ngozi. Hadha madhhabu Abi Hanifa, huu ndio mwenendo wa Abu Hanifa kwamba atamtayamamia ikiwa ni mwanamme wa kando, basi atamtayamamia mwanamke kwa kutumia kitambaa, na kinyume chake vile vile kama mwanamme amefariki, wanawake watupu na waliopo ni wanawake ambao si maharimu yake, basi watamtayamamia kwa kitambaa vile vile. Huu ndio madhhabu Abi Hanifa wa Ahmad na Imam Ahmad. Lakini wainda Maliki wa Shafii, kwa upande wa Malik na Imam Shafii, wao wanaona inkana baina rijali dhu rahimi, ikiwa kati ya wale wanaume yuko dhu rahimi wake, mtu wa familia, mahramin, ambaye ni maharimu yake, minha, kutokana na mwanamke huyo, ghasalaha, wao wakaona hatayamamiwi, atakoshwa kabisa. Ikiwa mwanamke amefariki kwenye wanaume, lakini wanaume wale yuko maharimu yake, huyu maharimu yake atamkosha, hatotayamamiwa, kwa mujibu Imam Malik na Imam Shafi. Ama Abu Hanifa na Ahmadi wao wanaona mwanamme hata kama ni maharimu yake hatomkosha, atatakiwa kumtayamamia tu. Tupo jamani? Tena hiyo kumtayamamia atumie kitambaa. Lakini Maliki na Shafi anasema in kana baina rijali dhu rahimin, ikiwa yupo kati ya wanaume mtu wa familia yake mahrami, ambaye ni maharimu yake, minha, ambaye ameharamika na yule mwanamke, ghasalaha, hapo italazimika akoshwe kama kawaida. Kwa nini? Wakasema liannaha karrajuli, kwa sababu yule mwanamke pale, yule maiti kwa maharimu anakuwa kama mwanamme tu. Karrajuli, anakuwa ni kama mwanamme, binisbati ilai, kwa mnasaba wa huyu maharimu yake, fil aura, kwa upande wa uchi wake, wal khulwa, na ule ukaaji faragha na yeye. Huyu hata kama alikuwa mzima hajafariki, basi kwa sababu maharimu yake, basi ilikuwa wake wao wanaweza kuwa kama vile mwanamme kwa mujibu wa Shafi na Malik, Kiaura, manake alikuwa kisheria inamruhusu ya kupunguza nguo mbele ya mwanamme kama huyu. Kwa hiyo wao wakaona kwa kuwa huyu aliruhusika kupunguza nguo mbele yake, basi hata akishakufa yeye hamtayamamia, anamkosha kabisa. Hiyo kishafi jamani, Na kimalik. Kala fi musawwa an al-Imami Malik, amesema kutokana na huu uwekaji sawa kwamba mweka sawa sawa na mwanamume, kutokana na Maliki annahu, kwamba samia ahla alilmi, sema yeye aliwasikia wanavuoni, yakuluna, wanasema idha matat almar'atu, atakapokufa mwanamke, walaisa maaha nisaun, na ikawa hakuna pamoja naye hakuna mwanamke mwingine, yughasilnaha, wa kumkosha, wala min dhawil mahrami, wala hayupo maharimu yake ahadu, hata mmoja, yali dhalika minha, ya kusimamia hilo kwa mwanamke huyo, wala zaujun, wala hakuna mume pale, yali dhalika, ambaye anaweza kusimamia hilo, yumimat, hata tayamamiwa. Kwa hiyo ina maana Maliki ana kauli mbili. Kauli hii anasema ikiwa hakuna hata mmoja hatatayamamiwa, sawa eh? Utamamiwaji wenyewe yumsahu biwajhiha, atapanguswa uso wake, wakafaiha, na viganja vyake, mina saidi, kwa mchanga. Ndio kutayamamu. Tulipita huko nyuma kutayamamu jamani, eh? Tafutwa uso wake na viganja vyake tu basi, takuwa tayari huyo. Qala, akasema wa idha halaka rajulu, na atakapokufa mwanamme, walaisa maahu ahadun, na ikawa hakuna pamoja naye yoyote mwanamme mwenzake hakuna, ila nisa, isipokuwa wanawake watupu, basi yammamnahu aidan, na wao wanawake watamtayamamia mwanamme huyu vile vile. Sawa, hiyo ndiyo kutayamamu.
Ghaslu ahadu zawjaini lil-akhar, sasa kukosha mmoja kati ya wanandoa kumkosha mwenziwe, ili jambo vipi? Ghuslu ahadu zawjaini, kukosha mmoja katika wanandoa, al-akhar, kumkosha mwenziwe. Ittafaka al-ulamau, wameafikiana wanawavuoni wote, ala jawazi ghusli al-mar'a, kwamba inajuzu kumkosha mwanamke zaujaha, kumkosha mumewe. Mwanamke aweza kumkosha mumewe, sawa. Yani mtu amefariki, basi anaweza akakoshwa na mkewe na kinyume chake pia. Qalat Aisha, ushahidi wa hayo alisema mama Aisha, lau istakbalat min amri mastadbara, lau kama lingenijia mbele katika jambo langu, mastadbara, lile ambalo lilikaa nyuma. Yani haya maneno yanaonyesha ibara kutokana na kusahau kwamba kuna kitu yeye wakati ule hakikumjia ambacho kilipaswa akifanye, kimekuja baada ya kuwa muda ushapita. Tuko pamoja? Sasa anakuja kujilaumu, anasema la ustakbalat min amri mastadbara, lau lingekuja mbele katika lile jambo langu lile ambalo limekuja nyuma, basi anasema ma ghusila Rasulullah, asingekoshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio Ma ghusila nabii sallam, asingekoshwa Mtume rehema illa nisauhu, isipokuwa na wake zake. Lakini nasema alijisahau, akakuta tena akawa amejisahau, akaingia wanaume wenzake wakamkosha. Lakini baada ya kishamaliza kukoshwa akaja kuwa sema dah, lau kama lingenijia ili jambo hili ambalo limenisahau limekuja baadaye, basi mimi nisingeruhusu kukoshwa na mwanamume mwenzi yoyote, tungemkosha wenyewe wake zake. Na walikuwa watosha, maana walikuwa wengi, akishika mguu, shika mkono, biruza, wala hawataki kusaidiwa, peke yao ingetosha. Hii yote kuonyesha kwamba kumbe yafaa mwanamke kumkosha nani? Mumewe. Alo pengine mtu ana wake wanne, alo hawatoshi kumkosha peke yake, wanakosha wao, wanaweza kugusa popote wale jamani, si ndio? Basi wanakosha tu, lakini kwanza wanaweza, si watakujalia tu humo ndani, na wengine wana ugomvi wao toka huko au kewenza, watakuja tia na ngumi pale pale kwenye maiti. Kwa hiyo Mama Aisha alisema hivyo radhiallahu anha. Rawahu Ahmad, hadithi imepokelewa na Imam Ahmad wa Abu Daudi wal Hakim na Hakim, wa sahahahu, na ameisaisha. Lakini wakhtalafu fi jawazi, maulama saa nyingine wana shida na wao, wamekuja kutofautiana katika kujuzisha ghaslu zauji mraatahu, mume kumkosha mkewe. Sasa hii wamekuja khilafiana, wengine wakasema a, kuhusiana na mke kumkosha mumewe hii hawana khilafu, lakini khilafu wamekuja kukhalifiana ati mwanamume sasa kumkosha nani? Mkewe. Kidogo wameona khilafu, sijui wameogopa nini, pengine kuja kwamba mwanamume atakuja ona amalizie kabisa au vipi, sijui inakuwaje. Lakini hakuna tofauti ikiwa imejuzu hii na upande wa pili hakuna tofauti. Kwa hiyo wamekuja kukhalifiana kuhusiana na jawazi ghusli zauji imraatahu, kukosha mume kumkosha mkewe. Wengine wakasema haa, lakini faajazahu jamhur, wamelijuzisha wengi katika maula wakasema nao pia yafaa vile vile. Kwa ushahidi gani? Lima ruya, kutokana na kilichopokelewa min ghusli Ali Fatima radhiyallahu, kutokana na tendo la kukosha Sayyidina Ali, alimkosha mkewe Fatima. Sayyidina Ali alimkosha mkewe Fatima, kakosha mwenyewe. Lakini leo wewe ukifanya hivi shekhe, utaonekana wa ajabu, utaambiwa yule baba ana gugu, kaleta vurugu mpaka mazikoni kwa maiti, ana wivu, kaingia umo umo ndani atiakosha na yeye. Shehe, waweza singiziwa mengi huko, ukaambiwa pengine umebaka kabisa huyo maiti. Sayyidina Ali alimkosha Fatima mkewe. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba inafaa kote kote huku na huku. Kwa hiyo si kukosha mwanamke tu kumkosha mumewe, hata mume kumkosha mke wake, kwa sababu Sayyidina Ali alimkosha Fatima radhiallahu anha. Hadithi rawahu Daraqutni wal Baihaqi, imepokewa na Imam Daraqutni na Baihaqi. Wa liqauli Rasulillah, ushahidi mwingine kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam li Aisha, Aliyoisema Mtume kumwambia Mama Aisha radhiallahu anha, alimwambia lau mutti qabli, kama utakufa kabla yangu, la ghasaltuki, na kukosha mwenyewe, wakafantuki, na kuvisha sanda mwenyewe. Ile siku Mtume sallama alipotoka mazikoni, akawa kichwa kinamuuma vibaya sana, na kichwa kile ndiyo ilikuwa sababu tena na kuondoka duniani. Alipofika nyumbani, anamwambia Aisha wa raasahu, Aisha, kichwa kinaniuma. Mama Aisha akamwambia, bal ana wa raasa, sio wewe bwana, mie ndio kichwa cha niuma, wewe wala hakikuumi. Tupo eh? Kuna wale watu mimradhi eh? Yeye alikuwa na madeko deko yake. Wako hao bwana, unatoka huko nyumbani, unatoka pirikani huko, unasema leo mimi nimechoka kweli kweli, nakupila nyumbani mpumzike. Ukifika tu nyumbani, salamu alaykum salam, basi akuanze, leo mmechoka. Basi wewe unajiona tena hata bora basi tu hujachoka, si ndio eh? Sasa Mtume karudi mazikoni, kichwa kinamuuma, anamwambia mke wa raasahu huyu Aisha, kichwa kinaniuma. Mama Aisha anamwambia bal ana wa raasa, sio wewe bwana, wewe kina kugonga gonga tu, mimi ndio kichwa cha niuma hatari kweli kweli. Mtume akawa basi kwa maweki na kuuma zaidi, maana mimi kwa ninavyohisi kichwa hichi ndio naelekea safari. Hasa we kama wauma zaidi kuliko mimi, yaonekana wafa sasa hivi. Nakwambia hivi, kama utakufa kabla mimi, na kukosha mwenyewe na kufisha sanda mwenyewe. Akaambia mimi nishapoa. Nishapoa zamani. Kama ndio unafikiria mimi nife haraka ukakae na wengine, mimi nishapoa, sivumi tena. Kwa hiyo na maneno haya kwa Mtume ni sheria, japo kama kayasema kumwambia mkewe kwamba kama utakufa na kukosha. Hii ni maneno kwa maana inawezekana mtu kumkosha mke wake. Twaelewana jamani? Tena wakikoshana hawa ni vizuri zaidi, maana wao wanaingia mpaka sehemu zisizopaswa kuingia. Nifahamike hiyo kuingia sehemu zisizopaswa kuingia, sijakusudia watu kwenda mjini eh? La, nakusudia kwamba mume aweza kumuona mkewe sehemu yoyote ile, na kinyume chake mke aweza kumuona mumewe sehemu yoyote. Kwa hiyo atamkosha, atasafika uzuri zaidi. Lakini wengine inakuwa ni kubahatisha bahatisha tu, utie mkono hivi utoe kidogo uchungulie, inakuwa unabahatisha tu. Law mitta qabli la ghasaltuki wa kafantuki. Hadithi rawahu Ibn Majah, imepokelewa na Ibn Majah. Waqala al-Ahnafi, watu wa Kihanafi wamesema la yajuzu, wao wanasema Hanafia haifai lizauji, kwa mume, ghusla zaujatihi, kumkosha mkewe. Hanafia wao wanasema a. Fa in lam yakun, kama ndio hakuna wa kukosha, illa zauju, ila mume, yummimaha, basi itabidi amtayamamie, lakini asimkoshe. Kihanafi hiyo eh. Lakini wal ahadithu hujjatun alayhi, hizi hadithi zosoma ni hoja dhidi yao hawa mahanafi, kuonyesha kwamba kauli yao hiyo haina nini, haina mashiko, kwamba hadithi zimekuja inaonyesha inafaa, ni inafaa, hadithi ni hoja dhidi yao. Ghuslu almar'atu sabi, kukosha mwanamke, kumkosha mtoto mdogo. Sasa sabi wa kiume, mwanamke anaweza kumkosha mtoto wa kiume. Twaelewana? Qala Ibn al-Mundhiri, amesema Ibn al-Mundhiri, ajma'a kullu man yahfadhu anhu min ahli al-ilm. Ajma'a, wamekubaliana, kullu, kila man, wale ambao yuhfadhu anhu, ambayo panahifadhiwa kwao, min ahli al-ilmi, katika wanavuoni, ala anna almar'a, wamesema kwamba mwanamke tughassilu sabiyi saghir, anaweza kumkosha mtoto wa kiume mdogo. Si lazima mtoto mdogo akakoshwe na nani? Na wanaume. Hata mwanamke atamkosha mtoto wa kiume mdogo, sabi saghir, naweza kumkosha. Jamani, tumemaliza kukosha mpaka hapo, kuanzia juzi mpaka kufikia hapo tumemaliza kukosha. Sasa kinachofuata alkafnu, kuvisha sanda. Alkafnu, kuvalisha sanda. Hukumuhu, hukumu ya sanda. Takfinu almayit, kumvasha sanda maiti, bima, kwa nguo ambayo yasturuhu, ambayo itasitiri, kumsitiri yeye, walau kana thauban wahida, hata kama ni nguo moja tu ya kumsitiri, faradhun kifaya, hukumu yake ni faradhun kifaya. Maana yake akitokea mmoja akafanya hivyo, basi wengine weshaondokiwa na huo wajibu.
Wajibu ni kusitiriwa. Kwa hiyo kama atasitiriwa kwa nguo ambayo itamfunika yeye wote, yule maiti kamsitiri, hata kama itakuwa ni nguo hiyo moja tu, basi ishatosha, ni faradhun kifaya. Rawal Bukhari, imepokelewa na Imam Bukhari, an Habbabi, kutoka kwa Habbabi radhiallahu anhu kala, amesema hajarna ma'a rasulillah, tulikimbia au tulihajiri sisi pamoja na Mtume sallama, naltamisu wajha Allah, tukiwa twatafuta radhi za Allah. Basi fawaka ajruna, ukathibiti malipo yetu ala Allah, kwa Allah. Fawaka ajruna, ikathibiti malipo yetu ala Allah, kwa Allah. Faminna, wako miongoni mwetu, man mata, walifariki huko, lam yaakul min ajrihi shay'a, hawakuwahi kula katika malipo yao chochote, walikimbia huko na washafanya kazi huko. Tuko pamoja eh? Kule Maka walikokaa kule washafanya kazi, wengine wanadai pesa zao, tuko pamoja eh? Wengine wana mali zao, walizikimbia wakaacha, hawakupata kula chingine chochote katika kile walichokiacha kule. Hapo tuko pamoja. Manake walikwenda kule walikokimbilia, wakajifea kule, huko hawakurudi na hawakupata kitu tena. Wengine walikuwa na mali zao nyingi tu. Tena anasema minhum, miongoni mwa hao ambao walikimbia katika ukimbizi wakaacha mali zao, hawakupata kula chochote katika mali zao, akiwemo Mus'ab bin Umair. Huyu bwana Mus'ab bin Umair ni mmoja katika hao. Kutila, alikuwa ni mtu na pesa yake, lakini aliuawa yauma Uhudi, siku ya vita vya Uhudi. Falam najid, hatukupata ma tukafinuhu, kile cha kumkafinia, ni cha kumvalisha sanda hatukupata, illa burdatan, isipokuwa tulipata guo moja tu hivi, guo ambalo idha ghattaina biha rasahu, tukimfunika kichwa chake kwa nguo hilo, kharajat rijlahu, miguu inatokeza. Wa idha ghataina rijlaihi, na tukifunika miguu yake, kharaja rasahu, kichwa kinatokeza. Yani tukiipeleka huku kufunika kichwa, huku miguu inabakia nje, tukisema tuivute huku, kichwa kinatokeza. Nguo hiyo tu aliyokuwa nayo. Fa amarana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, akatuamrisha Mtume an nughatta rasahu, tumfunike kichwa chake, wa an naj'ala ala rijlaihi, na tuweke kule miguuni kwake, min al-idhkhir, majani. Al-idhkhir, majani ya mti unaitwa idhkhir. Kwa hiyo akafunikwa huku, huku ndio kumetokeza miguu, ile miguu ikamaliza kwa kufunikwa majani, nguo moja tu, kwa sababu hakuna nyingine. Ndio maana akasema kwamba kumsitiri, kinachotakiwa ni kumsitiri tu yule maiti hata kwa nguo moja. Ushahidi ni kwamba huyu Mus'ab bin Umairi amezikwa na nguo hiyo, tena hiyo yenyewe haijatimia, huku miguuni kwa tokeza kamaliziwa kwa majani. Watu wamekimbia kwao, wameacha na pesa zao, wameacha na mali zao, mpaka sanda ya inashindikana, wakati hakuwa hivyo. Ndio maana bana wakitajwa hawa twasema radhiallahu anhu, si maskhara. Wewe hukubali, hufanyi, huwezi, huna moyo hata siku moja. Yaani wewe ukimbie mali zako kila kitu, eti nini? Eti atafuta radhi za Mungu, Mungu wenyewe hata humuoni wewe. Tusidanganyane, hatuna imani hizo sisi, na utarudi tu. Kwa hiyo Mus'ab bin Umair mmoja ni huyo. Pili, ma yustahabu fihi, kipi kinachosuniwa? Tumeona kwamba wajibu ni kumsitiri hata kwa nguo moja, hiyo ni faradhun kifaya. Lakini sasa kisunna, sasa kipi kinachosuniwa? Kuna kusitiri kiwajibu na kisunna. Kiwajibu ni nguo moja, ukishamsitiri ishatosha. Lakini ma yustahabu fihi, yale ambayo yanasuniwa kwenye hiyo sanda. Yustahabu fil kafni ma yati, inasuniwa katika sanda yafuatayo. Kwanza, an yakuna hasana, sanda iwe nzuri, isiwe ghali, iwe nini? Hasana, iwe nzuri. Tena nadhifan, iwe safi. Nadhifan, iwe safi. Tena satiran lilbadani, iwe inasitiri mwili. Satiran lilbadani, iwe inasitiri mwili, isiwe kama vile chandarua, la. Satiran lilbadani, iwe inasitiri mwili. Kwa ushahidi gani? Lima rawahu Ibn Majah, kwa kile kilichopokewa na Ibn Majah wa Tirmidhi na Tirmidhi, wa hasanahu, na akataja kuwa hadithi ni hasan. An Abi Qatada, kutoka kwa Abu Qatada, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume rehma na amani juu yake amesema, idha waliya ahadukum akhahu, atakaposimamia mmoja wenu kumsimamia ndugu yake aliyefariki, falyuhsin kafnahu, basi na afanye uzuri sanda yake, simuondoshee njiani. Falyuhsin kafnuhu, basi itengeneze vizuri, aifanye kuwa nzuri ile sanda yake. Na uzuri jamani, unahusika na mambo mengi. Uzuri kwa maana kitambaa chenyewe kiwe kizuri, isiwe ghali, tufahamiane uzuri kiwe kizuri. Lakini uzuri pia unahusiana na uhalali wa kitambaa chenyewe, sio kizuri tu, la, kiwe pia uzuri kwa maana ya halali. Kwa hiyo Mtume kasema atakaposimamia, idha waliya ahadukum akhahu, atakaposimamia mmoja wenu kumsimamia ndugu yake. Anapofariki mtu, bila shaka kuna kiongozi asimamia, fanya hivi, fanya hivi. Sasa yule atasimamia, pengine atawachagua watu, nendeni katengeneze sanda. Basi wale watakaopewa sehemu ya sehemu kufanyia kazi wafanye vizuri, wasiondoshe njiani. Hii sanda usiondoshe njiani. Ayo mengine zaidi, wewe umepewa usimamizi mswalia, basi usimuondoshe njiani, fanya vizuri, fanyie vizuri. Pili, wa an yakuna abyad, pamoja na kwamba iwe nzuri sawa, iwe nadhifu, lakini pia iwe nyeupe. Sanda inatakiwa kisunna, hiyo ni sunna, sio kwamba ukikosa nyeupe mengine haifai. Hata nyeusi aweza kafiniwa mtu akaenda akazikwa. So mujibu sio rangi, kinachowajibika ni kusitiriwa. Sasa sunna upate nyeupe, an yakuna abyad, yawe nyeupe. Kwa nini? Lima rawahu Ahmad, kwa kilichopokewa na Imam Ahmad wa Abu Daudi na Abu Daudi wa Tirmidhi na Tirmidhi, wa sahahahu, na akasahihisha, an Ibn Abbasi, kutoka kwa Ibn Abbasi anasema anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume rehma na amani juu yake amesema, ilbisu min thiyabikum, vaeni katika nguo zenu, albaidha, nguo nyeupe. Vaeni nguo nyeupe, pendeni sana kuvaa nguo nyeupe. Kwa nini? Fa innaha, kwani nguo nyeupe, min khairi thiyabikum, ndio katika nguo bora katika nguo zenu ni kuvaa nguo nyeupe. Hiyo kiutaalamu wanasema nguo nyeupe ni bora eh? Ina hawasi nyingi sana. Miongoni mwa hawasi wanasema nguo nyeupe ina nguvu ya kuzuia jua. Jua inazuia nguo nyeupe, lakini nyeusi au nyingineyo inafyonza. Na hata ukitaka kuhakikisha we, basi fua nguo yako nyeupe na nyingine rangi nyingine zifue, anika, ipi itakauka mwanzo? Nyeupe itachelewa kwa sababu inazuia jua. Akasema kwa sababu nguo nyeupe ndiyo khairu thiyabikum, ndiyo nguo zenu bora. Lakini pia akasema wakafinu fiha mautakum, wavalisheni pia hizo nguo nyeupe maiti zenu. Kwa kutokana hii amri, hii ni amri ya nadbi ya sunna, kwamba kuna sunna imekuja ya kwamba nguo ya kuvalishwa maiti iwe nyeupe, kafinu fiha mautakum. Lakini tatu, wa an yujammara, hiyo sanda ifukizwe, ifukizwe, sunna hiyo ifukizwe. Wayubakhara, itiwe manukato, itiwe bukhuri, ndio kufukizwa jamani. Wayutayaba, na itiwe manukato. Ile sanda inakufukizwa inatiwa manukato jamani, Ni sunna hiyo. Kwa nini? Lima rawahu Ahmad, kwa kilichopokewa na Imam Ahmad wal Hakim na Hakim, wasahahahu, na amesahihisha, an Jabiri, kutoka kwa Jabiri, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume rehma na amani amesema, idha ajmartumul mayyita, mtakapomfukiza maiti, fajammiruhu thalatha, mfukizeni mara tatu. Kwa hiyo kuna kufukizwa maiti, pia kuna kufukiza nini? Sanda yenyewe. Twaelewana? Tulipita huku nyuma kwamba kwenye kukosha, ukishakosha anafukizwa, tapitishwa kietezo kule mvunguni mara tatu. Lakini pia akasema mara tatu. Wa auswa Abu Saidi, na aliusia Baba Saidi, wa Ibn Umar na Ibn Umar wa Ibn Abbas na Ibn Abbas radhiallahu anhum, Allah awaridhie, waliusia antujammara akfanuhum biludi, wakasema jamani, tukifa sisi Tuzifukizeni sanda zetu kwa udi. Walihusia antujammara akfanuhum, zifukizwe sanda zao biludi, kwa udi. Kwa hiyo ni sunna kufukiza sanda. Lakini la nne ambalo linahitajika ni sunna katika sanda, an yakuna thalatha lafaifi lirajuli, iwe ni majamvi matatu kwa mwanamme. Kwa mwanamme yawe majamvi matatu, sio majamvi yale ya kukalia. Tufahamiane jamani, eh? Tunafahamu majamvi matatu eh? Kwa mfano majamvi hili moja, sawa eh? Na hili jamvi la pili lipatikane la ngapi? Na la tatu, yanawekwa pamoja sawa sawa hivi, tupo linazuiwa hapa katikati kama kwa uzi kidogo tu hapa, kama sehemu mbili tatu hivi, tuko pamoja eh? Ndio sanda. Sio kushona sanda, kwani anakushona haishoni na mfuko wala pakutia mkono. Iwe ni thalathu lafaif, majamvi matatu lirajuli, kwa mwanamme, yanawekwa kama hivi. Mshaona jamani, usije ukasema hujui kushona sanda we. Mie nakwambieni, mimi ninakuwa mbishi. Ikitokezea pahala kafa mtu halafu mie we nimekuona uko pale, mie siambiwi nikasokata sanda wakati we upo, utakata weye. Wafahamiana? Majamvi matatu, nani hawezi kukata? Wakati kipimo maiti kushaletewa, unauliza tu hala ya kipimo cha maiti, unayakata ale mradi yazidi kidogo, kwa sababu akija akifungwa huku kupatikana lile fungo la pipi huku na huku. Kwa unazizidisha tu kidogo huku mbele izino ipate kufungika huku na wapi na huku na huku, mapana ya muenee kuweza kuzunguruka kumzunguruka. Ukisha alafu unazipiga uzi hapa, si atushona kwanza, kushona kwenyewe ni huko kutia uzi hapa na hapa na hapa, ili hii isije ikafanyaje kaondoka, au labda iwe yamekuwa membamba, kushona kwenyewe kikatwa kipande kiongezwe huku, pengine maiti bonge, si ndio? Ishone ni hivyo ndio kushona kwenyewe, hakuna kushona sana kukubwa. Sawa jamani, tasema hujui kushona sana. Na mambo haya bwana yana ibra yake, lakini kwa kusoma tu theory unakuwa hujui kweli. Ili ujue unasoma theory kama hivi, lakini na practical upate. Sasa practical waipata wapi? Ni kwamba pale yakitokea maziko usikae nyuma, sogea pale mbele uone watu wanafanyaje, basi utajua. Kukosha wewe utakuwa pengine ushasoma theory, lakini sasa utakuwa practical ukipewa huwezi. Hiyo ndio ilivyo, hata kama ushasoma practical, lakini theory kama utaingia kule unawezekana ukafanya ukakwanga. Kwa hiyo ili usikwange, ina maana theory umepata, lazima upate na practical. Waipataje practical? Pale ikitokea kwenu amekufa mtu, maana maiti wa mwingine hutokwenda ingia wewe na mie, lakini kwenu si wanatokea watu wanakufa, basi usikimbie wewe. Ikiwa wewe sheria inakuruhusu kuingia kule, ingia. Hata kama wewe usikoshe ushike ile kata, lakini kumbe wewe unasoma pale. Hebu tia maji, kazi yako nkutia maji, kumbe hutii maji tu, wasoma practical ikoje. Basi mara moja tu ya pili unaweza kufanya. Usijipeleka kimbele mbele kwenye maiti za watu kwenda ukaingia ndani. Tushapita huko nyuma kwamba watakiwa waingie wale wahusika zaidi jamani. Na anasema an yakuna thalathu lafaif, lazima yawe majamvi matatu, lakini lirajuli, kwa mwanamme. Wa khamsa lafaifi lilmar'a, na majamvi matano au nguo tano kwa mwanamke. Mwanamke yeye anavalishwa nguo tano. Tupo nguo tano. Mwanamke ana blausi, tupo eh? Ndio blausi inaitwa vipi ile ya juu eh? Blausi eh? Alafu na sketi, shumizi naita vipi? Blausi au shumizi? Shumizi. Blausi inakuwa nini kwani? Ya chini eh? Ndio sketi blausi, au sio? Kwa hiyo ni kwanza hiyo blausi au sketi, lakini kuna na hiyo shumizi ambao wanaita dirii, mbili hizo. Tupo eh? Kuna na kilemba cha tatu eh? Na majamvi mawili. Ye majamvi yake yanakuwa mangapi? Mawili. Hayo majamvi yanashonwa vile vile jamani. Kwa ufupi, yale majamvi yangu yako wapi?
Tupo pamoja eh? Kwa ufupi, unaweza ukakata majamvi hayo matatu, na yeye unamkatia majamvi mangapi? Matatu. Twafahamiana? Ukishakata matatu, kwa mfano haya matatu, haya sasa hivi ni mawili, sina nyingine hapa nikaonyesha mfano. Haya ni mawili, moja la pili, tujalie tayari mangapi? Matatu. Ukishakata matatu, ili moja unatengeneza hiyo shimizi, walikuja hapa katikati tu, kwani wakata hapo, watia shingo, wakata tu hapa hapo. Mimi hii sikata kwa sababu muhimu eh. Unakata hapa inakuwa ishapata shingo tayari, blouse yenyewe ndio hiyo, sijui ndio shimizi sijui. Tupo eh? Kilichobaki huku chini unakuja kukata kigwaguro. Nafahamika? Tuko pamoja? Unakuja kukata kigwaguro, basi baadaye unakuja kuziweka hivi kushona kwenyewe. Hii inakuja kukaa hapa, huku chini inakuwa mawili eh? Kwa hiyo inakaa hapa, inatokeza huku kidogo, alafu hapa unakata kitambaa kinakuja hapa, inakuwa ndio hiyo nini? Sketi. Twafahamiana? Basi alafu na hii unachukua unaiondoa hivi, unabana tu kwa nyuzi hapa, maana uifunue, sawa eh? Unabana hapa na hapa, na ile unakuja kuibana hapa, na ushungi huku unakuja kutiwa hapa kwenye shingo. Kazi ishakwisha hiyo. Kwa hiyo mwanamke nguo ngapi? Tano. Kuna sehemu moja nilikwenda, jamaa akasema wanavalisha na chupi, akasema he, mambo yamezidi. Kwa hiyo kwa mwanamke khamsu lafaif, manguo matano lilmar'a, kwa mwanamke. Kwa ushahidi gani? Lima rawahu aljamaa, kwa kilichopokewa na kundi la maulama, ana Aisha, kutoka mama Aisha, qalat, amesema kufina Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikafiniwa mtume au alivalishwa sanda mtume, fi thalathati athwabi, majambi matatu, bidhi tena meupe, sahulia judadi, yanatoka katika kiwanda kinaitwa Sahulia Judadi. Hii ni sehemu ilikotengenezwa hii nguo. Tofahamiana? Kwetu sie siku hizi unasema hakuna tena urafiki au hakuna tena viwanda vya kutengeneza nguo. Kulikuwa sijui kuna urafiki au sio? Na pale kwetu Cotex na style eh? Ha. Kwa hiyo majamvi meupe alivalishwa mtume yanatoka Sahulia tujuda. Tuko pamoja? Kwa ni ushahidi kwamba yanatakiwa nguo tatu kwa mwanamume. Laisa fiha kamisun, haukuwemo humo, hakukuwa na kanzu kwake, wala amama, wala hakuna kilemba kwa mwanamume, hakuna kanzu, hakuna nini, hakuna kilemba. Qala Tirmidhi, akasema Imamu Tirmidhi, wala amala ala hadha, na ufanyiaji kazi wa hadithi hii, inda aktharu ahli alilmi, kwa upande wa wengi katika wanavuoni, min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, katika masahaba wa mtume, wa ghairihim, na wengineo pia, wa ghairuhum, wote wamefanyia kazi hiyo kwamba ni nguo tatu, hakuna kilemba, hakuna kanzu. Qala, akasema Sufyanu Thauri, Imam Sufyani Thauri anasema yukaffanu rajulu fi thalathati athwabi, atakafiniwa mwanamme kwa majamvi matatu. Tuko pamoja eh? Lakini yeye akasema inshiita, ukitaka fi kamisi, unaweza ukaongeza na nini, katia na kanzu. Tuko pamoja? Inshiita, ukipenda ayo matatu ya fi kamisi, unaweza ukamtia kwenye kanzu ikawa ndiyo moja, wala fafataini, na majamvi hayo ndio tatu zenyewe hizo. Ndio mimi hapa nishapiga kanzu, basi mkanipiga na madude mawili juu, ndio tatu hizo. Tuko pamoja? Wa inshiita, akasema ukitaka, fi thalathu lafaifi, unaweza ukaeka tu majamvi matatu, wa yajzi, na itakuwa ishatosha majamvi matatu kama tulivyoonyesha mfano. Aidha unafanya majamvi matatu kamili au unafanya mawili, anasema ukamtia na kanzu, ile kanzu ikawa ndio lafaifi ya ngapi? Ya tatu. Huyo ni Sufyani Thauri anasema eh? Lakini pia anasema wayuji thawbun wahid, inajuzu hata nguo moja tu, kimvalisha moja jamvi moja lenye kumsi pia latosha. In lam yujadu thawbain, lakini pale ikiwa hazikupatikana mbili, basi hata moja yatosha. Wathaubani yajziani, kwa hiyo Hazikupatikana tatu, ukipata mbili, nguo mbili zatosha. Wathalathatu, lakini tatu, liman wajada, kwa yule aliyekuwa anayo. Tatu liman wajada, kwa yule ambaye anazo, anasema ahabba ilaihim, kwao inapendeza zaidi kwa mtu ambaye anazo, asifanye moja wala asifanye ngapi, mbili, afanye tatu. Hii inapendeza zaidi kwao, kwa yule ambaye anacho basi afanye tatu. Wa huwa kaulu Shafi'i, na hayo pia ndiyo maneno ya Imam Shafi'i wa Ahmad na Imam Ahmad radhiyallahu anhum wa Ishaq au rahimahumullah, pamoja na Ishaq bin Rawaha pia shaka huyo. Wakalu, na wakasema, tukafanu almar'a, atavalishwa mwanamke fi khamsati athwabi, ye atavalishwa nguo tano. Ndio hizi tumezitaja eh? Wa an Ummu Atiya, kutoka kwa mama Ummu Atiya, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam anasema kamtume, na walaha izara, alimpa yeye izar, seruni yake hii avalishwe mwanawe. Wa dir'a, na dira maana yake kanzu ile izar ndio ile ikafungwa huku nyuma chini, sijui ndio tunaita hafu. Tuko pamoja? Akatoa na dira, na dira maana yake ndio hiyo mnaita sijui shimizi sijui ndio nini, kanzu kwa lugha nyingine pia inaitwa. Wa khimara, akatoa na kilemba. Wa thaubaini, na majambi mawili. Kwa hiyo matano. Wakala Ibn al-Mundhiri, akasema Ibn al-Mundhiri, aktharu man nahfadhu anhu, wengi katika ambao sisi tumehifadhi kutoka kwao, min ahli ilmi, katika wanavuoni, yara, wanaona an tukaffana almar'atu, ya kukafiniwa mwanamke fi khamsati athwabi, kwa nguo tano. Wengi wanaona, wako wengine wanapinga, wanasema a, hakuna tofauti baina ya mwanamke na nani na mwanamume, tatu tatu tu, ngoma draw. Lakini aktharul ulama wanaona kwamba mwanamke anakafiniwa kwa nguo ngapi? Tano. Sawa. Takfinul muhrim. Sasa kumkafini muhrim. Jamaa, tukisema kukafini, wengine wajua kukafini ni kupinya, kukamua tumbo. Takfini manake kukafini yani ni kumvalisha sanda. Takfinul muhrim, kumvalisha sanda muhrim, mtu ambaye kahirimia hija au umra akafariki, huyu yeye uvalishwaji wake wa sanda uko tofauti. Anasema idha mata almuhrim, atakapokufa mtu aliyehirimia hija au umra, ghusila, anatakiwa kukoshwa, kama yughsalu ghairuhu, kama wakoshwavyo wengine, mimman, katika wale ambao laisa muhrima, ambao si waharimiaji wa hija wala umra, kama anavyokoshwa maiti wa kawaida na wanakoshwa vile vile. Wakufina, lakini yeye atakafiniwa au atavalishwa sanda fi thiyabi ihramihi, kwenye nguo zake zile zile alizovaa kwenye ihram. Yeye atakafiniwa kwa zile nguo zake alizozivaa katika ihram, fi thiyabi ihramihi. Wala tughatta ra'suhu, yeye huyu hatakiwi kufunikwa kichwa chake. Muhrim yeye sanda yake kichwa hakifunikwi. Wala tughatta ra'suhu wala yutayyabu, wala hatiwi manukato. Muhrim hakufunikwi kichwa sanda yake, wala hatiwi manukato. Kwa nini? Libakai hukmi lihrami, ili ibakie ile hukumu ya ihram. Mtu akishahirimia hatakiwi kujitia manukato, tuko pamoja eh? Wala kawaida hafuniki kichwa, ndo kawaida ilivyo. Kwa hiyo ibakie hukumu kwamba yeye pia ende kwa Mola wake akiwa ana mavazi vile vile kama ni muhrim. Libaka hukumu ihram, kwa sababu ya kubakia hukumu ya ihram yake. Kwa ushahidi gani? Lima rawahu aljamaa, kwa kile kilichopokewa na kundi la maulama wa hadithi, an Ibn Abbasi, kutoka Ibn Abbasi kala, amesema bainama rajulun, wakati kijana mmoja wakifun amesimama maa rasulillah, pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam bi Arafa, yuko amesimama kisimamo cha Arafa kule. Iftahamaki waka an rahilati, akadondoka kutoka kwenye kipando chake, kama ni farasi kadondoka kule kutoka juu. Fawakasathu, shingo ikakatika. Fawakasatuhu, kakatika shingo. Tufahamiane kwa katika shingo sio kama imekatika maana imeruka kule, shingo ndio imekatika. Wanasema kisha mkata mwenziwe shingo. Na shingo shekhe, kitu kimoja kibaya sana. Tuko pamoja?
Na ndio maana hata wale wenye kukili wenzi wao, basi shingo shekhe, mtihani katika sehemu mbaya, basi ni shingo, au sio jamani? Wale wanaokili wenzao si anakamata akikukamata hapa tu, si ndio? Akinyanyua jua mwenyewe anavyonyanyua, sio anyanyua vipi shehe, hutoki tena wewe, si ndio? Sasa yeye na yeye huyu aliangushwa na farasi wake, sijui kama ni ngamia tupo, akakatika shingo. Kwa hiyo alikufa kwa ufupi. Wakasatuhu nambari 5, wakasatu ai dakati unuku, ilidata shingo yake ta sawa. Fadhakara dhalika au fadhukira dhalika, likenda likatajwa hilo linabii sallallahu alaihi wasallam. Mtume kenda kuambiwa kwamba pale kuna muhrim amedondoshwa na farasi wake, ashajifea, shingo imedata. Basi fakala, Mtume akasema ighsiluhu, mkosheni bima'in wa sidri, kwa maji na mkunazi. Zama zile jamani, mkunazi ndio unashika nafasi ya sabuni Sasa hivi ni maji na sabuni, ndio sabuni za zamani hizo jamani. Na hata sie sabuni kama hizo wengine washawahi kutumia sabuni kama hizo. Sie kwetu hakutumii mkunazi, watu tutumia nini? Harita, au sio? Kuna harita, kuna ule mti gani umekaa kama mbungo ule. Shafulia sana siku za sabuni shida. Kiugonga gonga au nini hivi kama vile nini ukiutia kwenye maji shepovu unafulia nguo. Wengine wanaona maajabu, hawajayaona hayo. Alafu kwa hao ndo wanasema wewe watakwambia umpitwa na wakati Yeye ndio kawahi wakati. Kumbe yeye ndio wakati umempita, hata hayo hayajui, hajayaona. Wakati ulikupita wewe. Kwa hiyo anasema mkosheni kwa maji na mkunazi, alafu wakafinuhu fi thawbaihi, akasema mvalisheni kwa nguo zake hizo hizo mbili alizovaa kwenye ihram. Akasema wala tuhannituhu, wala msimtie manukato, wala takhmiru ra'sahu, wala msifunike kichwa chake. Kwa nini? Fa inna Allaha ta'ala, kwa sababu Allah mtukufu, yab'athuhu yawma alqiyamati mulabbiya, atamfufua siku ya kiyama akiwa anatoa talbia. Kitoka kaburini atoa talbia, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika, anakwenda hivyo kwenye kiwanja cha mahshar. Wa dhahabat alhanafia, lakini Hanafi wao wamekwenda vingine, walmalikia na watu wa Kimaliki wao wamekwenda kuona ila anna almuhram, ya kwamba muhrim aliyehirimia, idha mata, akifa, inqata hiramuhu, wanasema akifa tu hiramu ishakatika. Kwa hiyo kama ishakatika, ina maana zile hukumu za ihramu kwake hazipo, maana yake atafanywa kama maiti wa kawaida. Hii ni kihanafia, sawa eh? Anasema idha mata, akishakufa, inqata ihramuhu, ihram yake ishaisha. Wa binqitai ihrami, na kule kukatika ihrami yake, basi yukafanu kal halal, atakafiniwa kama mtu aliyekuwa halali, yani alikuwa hajahirimia, si muhrim. Fayukhatu kafnuhu, kwa hiyo itashonwa sanda yake. Wayughatta, atafunikwa rasa kichwa chake. Wayutayibu, atatiwa manukato. Tupo jamani? Waqalu, na wakasema, inna qissata hadha rajuli, hakika ichi kisa cha huyu jamaa ambaye yenyewe mwakichukulia ushahidi aliangushwa na kangamia, waqi'atun aini, wanasema hili ni tukio maalumu. Wao wanajibu hivyo, sema kwani ile hadithi ina maana hawajaiona wao? Ah, wanaiona, wanaijua, lakini wanasema wao kwamba lile tukio ni hususia. Kwa ufupi, wanavyoona wao ni waqi'atu aini, ni tukio maalumu, la umuma laha, halina umumi kumgusa kila mmoja. Kwa hiyo fatukhassasu bihi, kwa hiyo litafanywa takhsisi kwake yeye yule tu, kwamba kwa yeye ndio Mtume alisema vile, mwingine kama kawaida. Hiyo ni ya kwao wao, lakini katika sheria wanasema al-umumu yajri ala umumi hatta yukhassas au yarida dalili ala takhsisihi. Dalili ikija amu itafanyiwa hukumu ya uamu wake mpaka ije dalili ionyeshe takhsisi. Hakuna dalili ya hakuna kufanya takhsisi wakati hakuna dalili inaonyesha takhsisi. Wao wanaona hii inamhusu yule tu, lakini Sheikh anasema walakinna at-ta'lilu bi annahu yub'athu yawm al-qiyama. Anajibiwa sasa kwamba wao wanasema sikesha katika ihramu, sema sawa, sema lakini ile sababu aliyoitaja Mtume kwenye ile hadithi alitaja kwamba fa innahu yub'athu yawm al-qiyamati mulabbiya, Atafufuliwa siku ya kiyama atoa talbia, si ndio? Hii sababu iliyotajwa hii ta'lilun bi annahu yub'athu yawm alqiyamati mulabbia, sababu ya kwamba atafufuliwa siku ya kiyama anatoa talbia, dhahirun, hii inaonyesha wazi anna hadha, kwamba tukio hilo amun, sio hasu, ni amu, yani la wahusu wote, fi kulli muhrimi, kwa kila muhrim atatoa talbia. Maana ukituambia hii amuhusu, maana na talbia atatoa yetu, wengine hawatoi talbia. Ni kwamba kila muhrim aliyekufa katika ihram atakwenda siku ya kiyama kwa Mola wake anatoa talbia. Kwa hii ni dalili ambayo inawapiga wenyewe kwamba inaonekana hii sio hasu, hii ni amu kwa kila muhrim. Sawa eh? Wal aslu, na dalili, anna ma thabata li ahadi al-afradi, inaonyesha dalili kwamba chochote kilichothibiti kwa mmoja katika watu min al-ahkami, katika hukumu, basi yuthbitu li ghairihi, pia itathibiti kwa mwingine, si kwake yeye tu. Ndio ile wanasema al-ibra bi umumi lafdhi la bi khususi sabab ma lam yakum dalilu ala takhsisi, asema itawahusu wote pale ambapo haijasimama dalili itakayoonyesha hususia kwamba jambo hili la mhusu fulani. Kwa hiyo na hii ni dalili inawahusu muhrimu wote, watakoshwa lakini hawatafunikwa kichwa wala hawatatiwa manukato. Nne, karahatul mughalati fil kafni, inachukizwa kutumia gharama kubwa katika sanda, isiwe ghali yani. Karahatul mughalati fil kafni, umakuruhu wa kutafuta ghali kwenye sanda haitakiwi. Pamoja kwamba mvua ya sanda itakiwa iwe nzuri, sawa iwe tohara, iwe safi, lakini haitakiwi kuwa ghali, makuruhu. Yani uenda ukatafuta kitambaa shekhe cha milioni cha makuruhu. Yambaghi, inatakikana an yakuna alkafn, iwe ile sanda hasanan, iwe nzuri, lakini duna mughalati, pasi na kupanda sana, fi thamani, thamani yake isiwe ghali. Au an yatakallafa alinsanu fi dhalika, au tena kujikalifisha mwanadamu kwenye sanda, lazima akatafute kitu fulani, la fi dhalika, katika hilo ma kuna kutafuta jambo ambalo laisa min adatihi, si kawaida yake. Mie nakufa na unakuta kitambaa cha 400,000, mimi sijavaa hapo hata kiatu cha shilingi 20,000 au vipi? Si kawaida yake. Na kumtafutia kitambaa quality yeye toka uhai wake hajavaa hapo quality. Hakuna kujikalifisha hivyo. Kala Sha'bi, amesema bwana Sha'bi, inna Ali karrama Allah wajhahu, hakika Sayyidina Ali Allah autukuze uso wake. Kala, amesema la tughala li, jamani musije mkatumia gharama kubwa kwangu mimi, fi kafni, katika sanda. Alihusia hivyo Sayyidina Ali, la tughala li, musije kufanya ghali mkagharamika kwa ajili yangu, fi kafni, kuhusiana na sanda. Fa inni, kwani mimi, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yakul, nilimsikia Mtume rehema na amani anasema, la tughalu fil ghafni, msifanye ghali katika sanda. Fa innahu yaslibu salban saria, kwa sababu sanda yaslubu, inaharibika, salban saria, uharibikaji wa haraka sana. Yani ukimfukia leo, kesho ukasema ufukue shei, ile sanda ishaharibika. Sasa kuna haja gani ya kufanya gharama kubwa ya sanda? Yaslibu salban saria ni kitu ambacho kinaoza uozaji wa haraka sana, inaharibika. Kwa hiyo haina haja kufanya ghali kabisa. Rawahu Abu Daudi, imepokelewa na Abu Daudi. Wa fi sanadihi Abu Malik, na katika sanadi yake kuna bwana mmoja tu Baba Maliki. Wa fihi maqal, kuhusiana na huyu kuna maneno yasemwa kuhusiana na usahihi au kutokuwa sahihi. Wana Hudhaifa, nyingine kutoka bwana Hudhaifa kala amesema la taghalu fil kafni, akasema jamani msifanye ghali katika sanda. Washtaru li, alisema ninunulieni mimi thaubaini, nguo mbili, naqiyaini, zilizokuwa safi tu, sije mkafanya ghali bure. Naye anasema wakala Abu Bakar, Abu Bakari alisema jamani, ighsilu thaubai hadha, mie nikifa msinunulie hizi nguo zangu, zikosheni hizi, hizi nilizovaa zikosheni hizi.
Ighsilu thawbai hadha, nikosheeni nguo zangu hizi, halafu wazidu alayhi, kwa sababu hazinitoshi hizi, mtaongezea kidogo, thaubaini, nguo mbili nyingine, fakafinuni fiha, nivalisheni hizo mimi. Tupo jamani, hakuna haja ya ughali. Qalat Aisha, kasema mama Aisha radhiallahu anha, inna hadha khuluqun, akasema inna hadha khalqun, hakika hizi jamani zinachakaa hizo. Inna hadha khalqun, hizi zinachakaa hizi nguo, kisha kumvalisha siku mbili tatu basi chakaa. Qala, akasema inna hayya, akasema hakika aliye hai aula biljadidi, yeye ndio anastahiki kuvaa mpya, min almayiti, kuliko maiti. Innama huwa lilmahlati, hakika kule duniani ilikuwa lilmahla, ni kwa ajili ya kusogeza muda. Lilmahlati, kwa ajili ya kusogeza nini? Muda. Hii ya akhira, sio duniani eh? Anasema innal hayya aula biljadidi, hakika aliye hai yeye anastahiki zaidi kuvaa mpya, minal mayiti, kuliko maiti. Innama, hakika si vinginevyo, huwa maiti lilmahla, ni kwa ajili ya usaha. Ile nguo ni kwa ajili ya nini? Kwa usaha tu basi. Ndio kati ya namba mbili anasema almahla, yani alqayhu sailu min almayit, ni ule usaha unaochuruza kutoka kwa nani? Kwa maiti. Yule kisha kumfukia kesho keshaoza, atoa usaha, ndio ile nguo inaingia usaha. Sasa ughali wa nini? Inakuwa ni israfu hiyo, na israfu imekatazwa katika dini ya Mungu. Alkafnu min alhariri, haya kutoa sanda ya hariri vipi nayo? La yahillu lirajuli, si halali kwa mwanamme an yukaffana fil hariri, kukafiniwa kwa hariri. Wa yahillu lilmar'ati, lakini itahalalika kwa mwanamke. Wengine pia wakakata sema hata mwanamke, lakini wengine sema inahalalika kwa mwanamke kama kawaida, hariri kwa mwanamke si halali. Kwa wakasema hata kwenye sanda yeye itahalalika, lakini mwanamme ilikuwa haramu, basi ni haramu hata sanda iweze kuvalishwa. Likauli Rasulillah sallam, kwa kauli ya Mtume rehma na amani juu yake, fil hariri, aliyozungumza kuhusiana na hariri, wa dhahabi, na dhahabu, akasema innama, hakika, innahuma, hakika viwili hivyo, haramun ala dhukuri ummati, ni haramu kwa wanaume wa umati wangu, hillun liinathiha, na ni halali kwa wanawake wake. Wakariha kathirun, lakini wamechukizwa wengi, min ahli ilmi, katika wanavuoni, lilmara, hata huyo mwanamke wamesema makruhu antukafana fil hariri, kukafiniwa kwa hariri, wakasema inachukiza. Kwa nini? Lima fihi, kutokana na kilichomo ndani yake, minasarfi, kwamba kufanya kuwa unafanya israfu, wa idhaatul mali, na kupoteza mali bure, kutupa mali. Wewe hariri bwana, mali ukaitie tu unataka kumvalisha mtu afu amfukia bwana, na kuwa ni kufanya israfu na kutupa mali bure. Walmughalati almanhiyu anha, na inakuwa umefanya ughali ambao ule ushakatazwa, tumeona msifanye ghali. Hariri itakuwa ghali kwa maana hiyo. Lakini wafarraku baina kaunihi zina, pia wakatofautisha wakasema kati ya kuwa kwake kwamba ni pambo, kwamba hariri ilihalalika kwa wanawake sawa, lakini walipokuwa hai kwa sababu ya mapambo haya pale kaburini hapamba nini, wamvisha sanda ya hariri pale ni kwa ajili ya pambo. Kwa wakasema kuna tofauti, wafarraku baina kaunihi zina laha, wakatofautisha kati ya kuwa ni pambo lake fi hayatiha, alipokuwa katika pambo sawa, ilifaa, wa kaunuhu au wa kaunihi kafnan, na kuwa kwake sasa ni sanda. Hii si pambo, hii inaitwa sanda laha, ni sanda yake, baada mautiha, baada ya kufa. Sasa kule ilipokuwa nguo sawa ni pambo, lakini huku kwenye sanda hakuna pambo. Kala Ahmad, Ahmad akasema la yu'jibuni, mimi hainipendezeshi na sifurahi kabisa, antukafana almar'atu fi shay, kukafiniwa mwanamke kwa chochote, min alhariri, katika hariri, sema mimi sipendi hivyo. Wakariha dhalika alHasan, na pia akalichukia hilo Imam Hasan, bila shaka Hasan Basri wa Ibn al-Mubarak pia wa Ishaka pia, wa kana Ibn al-Mundhiri, na akasema Ibn al-Mundhiri, wala ahfadhu an ghairihim khilafu, asema mimi sijahifadhi kwa wengine Ukiwaacha maulama waliotajwa, sijahifadhi kwamba kuna alimu aliyekuwa khilafi aliyekwenda kinyume na hawa kwamba akasema bwana yapendeza sana kukafiniwa kwa hariri. Sema mimi simjui huyo, sijamhifadhi. Tumalizie kipengele cha mwisho, anasema alkafnu min ra'si almali, sanda itokane na mali yake mwenyewe. Alkafnu min ra'si almali, sanda itokane na msingi au mali inayotokana na mwenyewe marehemu. Idha mata almayitu, akifa marehemu, wataraka mala, na kaacha mali, basi fatakfinuhu, sanda yake, min malihi, itokane na mali yake mwenyewe. Fa in lam yakun lahu malun, kama hana mali hapo sasa, fa ala man talzimuhu, itawajibika kwa wale wanaomlazimu yeye, nafakatuhu, chakula chake, kwamba huyu aliyekuwa yeye anayelazimika kumpa matumizi ni nani? Kwa mfano mzee, na maana watoto, sawa eh? Hana hapo itakuwa. Fa in lam yakun lahu, je, kama hana wale wanaomlazimu, man yanfuku alaihi, wale ambao wanatakiwa kumpa yeye matumizi hawapo, basi fakafnuhu min baiti mali muslimina, sanda yake itatolewa na baiti mali muslimina. Tupo eh? Kwa leo ndo hatunazo, ina maana misikitini humu sizimo ndio itaenda ndo baiti mali za wenyewe hizo itakuwa. Wa illa, kama si hivyo misikitini, yani baiti mali hamuna, fa ala almuslimina anfusi, basi itabidi waislamu wenyewe wachangishane wamsitiri mwezi wao. Wal mar'atu mithlu rajuli, na mwanamke hivyo hivyo sawa sawa na mwanamume. Fi dhalika, katika jambo la sanda ndio hivyo hivyo, mali yake mwenyewe sawa. Ikikosekana mali hana, basi wanaomlazimu yeye nafaka yake ndio atatoa, pengine watoto au mume, kwa kuwa hana. Sawa jamani. Wakala Ibn Hazmi, Ibn Hazmi akasema, wa kafnul mar'ati, na sanda ya mwanamke, wa hafru, na lile kuchimbuaji kabra, hauchimbuaji wa kaburi lake, min ra'si maliha, yote matumizi yatoke kutokana na mali yake mwenyewe mwanamke, sanda yake na uchimbuaji wa kaburi. Wala yalzimu dhalika zawjuha, wala halazimishwi mumewe hayo, kwamba mkewe bwana, mume halazimiki kuyafanya hayo. Kwa nini? Lianna al-amwala almuslimina, kwa sababu mali za Waislamu mahadhuratun, zimeharamishwa. Mali za Waislamu ni haramu kuzitumia mtu, illa binafsi Qur'ani, isipokuwa sasa ili zihalalike iwe kwa ushahidi wa Qur'ani au sunna au kwa sunna ya Mtume. Qala Rasul, na Mtume kasema, inna dima'akum, hakika damu zenu, wa amwalakum, na mali zenu, alaikum haramu, juu yenu ni haramu mtu kuchukua mali ya mwenziwe. Kwa hiyo hata mume, mke pia hafai kuchukua mali ya nani? Ya mume, kwamba mume alazimike kutoa sanda. Mume hakulazimishwa kutoa sanda, mume kalazimishwa chakula na kivazi, na ile sanda sio kivazi. Mtaona hapa kama kufahamu kidogo utakuwa mfupi eh? Mume kalazimishwa nini? Kinachomlazimu chakula, kivazi, makazi. Tupo eh? Kaburi sio makazi. Sasa anakuwa si makazi. Na kivazi sio sanda. Tuwafahamiana uzuri. Kwa hiyo nasema katumia hii hadithi, wa innama aujaba Allahu ta'ala ala zawji, lakini si vinginevyo Allah alimuwajibishia mume annafaqa. Mume aliwajibishiwa matumizi kwa mkewe, ndiyo wajibu kwake atoe. Walkiswa, na nguo, waliskani, na makazi. Haya ndio aliwajibishiwa mume kwa mkewe. Wala yusamma fi lugha, wala hapaitwi kilugha allati khatabana Allah, kwa hii lugha ambayo Allah amezungumza na sisi, hii lugha ambayo Allah amezungumza na sisi, hii haisemi biha alkafnu, haisemi kwamba ile sanda kiswa ni kivazi. Sio kama nafahamika. Mume kawajibishiwa kiswa, sanda asema katika lugha hii ya Kiarabu ambayo Allah anatuhutubia kwa lugha hii haitwi kiswa. Tu hapo. Wala alqabru iskana, wala kaburi haliitwi ndiyo ile maskani kwamba anawajibishiwa na makazi.
Wajibu wako mume huyu mpe makazi, kuona kaburi ukachimbue mwenyewe kwa gharama zako, ndo makazi ya mkeo. Kaburi haliitwi iskana vile vile. Tupo jamani? Kwa hiyo hata mke basi pia na yeye atajizika mwenyewe pale hakuacha mali jamani, eh? Ndio hapo sasa watakuja wale wanaomlazimu nini? Matumizi. Sasa hapo mume ataingia katika upande huo, kwa sababu katika wanaomlazimu matumizi nambari moja ni yeye. Yeye ndio analazimika matumizi ya yule mke. Pale itakapokuwa na maana hakuacha mali mke, basi itabidi alazimike wao kutoa sanda na mambo mengine. Lakini ikiwa ana mali, sanda, kaburi litokane na yeye mwenyewe marehemu. Wallahu aalam. Inshallah tuweke hapa. Naam, kuna swali? Naam.
Mimi swali langu ni yule ambaye anayeuza mazishi, mara ukaingia kwenye kumwosha, enda kumswalia, yaani baadhi ya sehemu baadaye unapewa chochote, au ukienda kusoma talakini baadaye unapewa chochote. Je, ni halali hii kuchukua au vipi?
Swali kugaia?
Eh?
Swali kugaia?
Anakwambia
Unasema umekwenda kuzika, kukosha, halafu wanakupa kitu.
wanakupa kitu.
Je, halali? Si ndio swali lako? Si wamekugaia? Basi. Lakini kama wewe utakuwa unakwenda kwa ajili ya mshahara kwamba pale kuna kitu cha tolewa, hiyo itakuwa haifai. Mimi sijaja kwamba kumkosha kwamba mnilipe, nyewe mmenigaia, mimi nachukua. Tufahamiana eh? Mtume sallam anasema chochote kile Muislamu ambacho utaletewa min ghairi mas'ala, hujakiomba wala israfu, wala hujakiomba kwa ishara, kwa kujichuchua chuchua uonekane upewe, basi anasema hicho kitu kichukue, ni halali ukipewa. Wataka kakitumia, ukiona huwezi kakitoe sadaka. Ama sasa kwa kuwa ndo unajua kwamba mimi naenda pale napiga, alafu najua napewa kitu fulani, unakwenda kwa ajili ya hicho kitu. Sasa hiyo haitakiwi, na kwa sio ikhlasi. Tumeona hapa kwamba unapomkosha Mtume sallallahu akatuambia, unapomvalisha sanda, unapomswalia, lolote ile asema ufanye kwa ikhlasi. Asa ukienda kwa ajili ya kutafuta pesa, si ikhlasi hiyo. Tupo eh? Huwa watu wafanya hata zile hitima, wengine wasoma hitima alafu wanagaiwa pesa, sio ikhlasi hiyo. Hata kama tuchukulie wale waliosema yafaa, basi hapo wamekataa. Wamekataa kwa sababu si kwa ikhlasi. Maana ndio umezinunua zile thawabu kwa ile 200 yako ulompa. Kwa hiyo ikhlasi haitakiwi, lakini we hujendea lile watu wamekupa shekhe, haiharamiki hiyo. Wallahu a'lam.
Mimi moja
Naam.
wakuta katika huu mlango ambao maiti ajizike kwa mali yake, lakini kuna mtu ndo alifariki, baadaye wakatokea jamaa anasema katiba mimi na watu walikuwa bado hawajazikwa na mpaka leo ile mali yake haijahisiwa. Unaweza kwenda kufanya utaratibu kwenda kumwambia kwamba mwenzetu kafanya makosa, inabidi auziwe mali yake ili apate haki zake.
Naam, tulisoma katika Qur'ani kama mnakumbuka, tulikuwa tusoma tafsiri pale ilipokuja kesi ya usia, ilikuwa kesi ya usia ile ilikuwa, lakini yafanana na hiyo kwa kiasi, kwamba akasema Allah, yule ambaye atadhulumu katika usia, tupo basi wale waliokuwa hai wanaweza kubadilisha ule usia kwa kuutengeneza. Pengine kamuhusia mtu ambaye hafai kuhusiwa, tupo au kamuhusia mtu afaa kuhusiwa lakini kwa kiwango kilichozidi thuluthi moja, basi wale wanatakiwa watengeneze. Kwa hiyo kwa njia hii kwamba na yeye pia afaa kutengenezewa kwa kuwa mali yake anayotaka kama kashazikwa, basi yule aliyetoa gharama basi afaa kikauzwe kitu kama atakubali, lakini akifahamishwa kiuzwe kitu chake, aende akaambiwa, bwana, utaratibu alitaka na maiti ajizike na mali yake anayo, kwa hiyo bwana mkubwa, samahani sana, asante sana, hichi hapa kitu chako. Na huko aliko marehemu atafurahia zaidi.
Tulisema darasa lililopita jamani, kuchangiwa sanda ibakie tena ndio ile inda dharura. Wanasheria wanasema ad-daruratu tubihu al-mahdhurat, lakini hakuna dharura mtu ajizike mwenyewe na anajisikia unyonge ikiwa mwenyewe anacho halafu watu wasikitumie kile. Kwa watu wanaweza kutengeneza, lakini sasa kuna wengine sasa ndio hiyo kusoma, sisi tunakuwa hatusomi. Inakuwa mtu akishatoa sasa, ukienda ukimwambia bwana sana kulipa, akwambia a mimi sijatoa nilipwe bwana. Tupo hakubali, akwambia mimi nishatoa bwana. Lakini engejua basi esingekataa. Tupo engepokea japo sasa hile akishakuipokea kama ndo anakusudia kumfanyia ihsani maiti, basi ile akakifanya kwa njia nyingine. Tofahamiana. Kwa mfano mimi nimetoa gharama za mazishi 200,000 kwa mfano. Sasa nimerejeshewa kwa mnasaba huu kwamba maiti kitu chake anacho cha kujizikia mwenyewe. Ikiwa ndio mimi na imani ya kwamba lazima mimi nimfanyie, basi zichukue 200,000 mfanyie jambo jingine, isiwe kwenye mazishi yake. Tupo kampelekee msikitini iwe ni sadaka yake, kampelekee kwenye madrasa iwe ni sadaka yake. Tuko pamoja? Lakini isiwe jambo latokana na ile masuala ya kujizika yeye, kwa sababu maziko yake anayo mwenyewe, ajizike mwenyewe. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.